Unapokuwa kanisani kama mtu wa Mungu ama muumini, I said I wish clip waishare watu kwa wingi sana, itasaidia watu wengi sana.
Amina baba. Share link, share link, share link hapo ulipo mtumishi wa Bwana.
Share kwenye magrupu ya ndugu zako, tunaongea mambo mema hapa, magrupu ya familia, magrupu tunayotengeneza ya Christmas pia.
Maarifa haya make sure. Amina.
Mnajiandaa kuchinja mbuzi Christmas.
Amina.
Wakati wanajiandaa kuchinja mbuzi za Christmas, share nao clip hii, waambie kwamba hebu pita pitia hapa, itakusaidia.
Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa tunapoongelea ile part ya kwanza sasa, ili ya kwamba wewe unanitazama uweze kupokea impartation kutoka kwa mtu wa Mungu yeyote, lazima uweze kujenga mentality ya kwamba we are not the same.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Hiyo imagination peke yake itaruhusu the anointing from a man of God to flow inakufikia wewe. Only that kuweza kujua kwamba mimi sio sawa na this man of God. Napoongea hivi, even me, kuna neema nyingi natembea nazo leo kwa sababu ya nguvu ya impartation kutoka kwa men of God, some of people who are several times ahead of me. And that's when I admit ya kwamba kuna watu hapa duniani ni bora kuliko mimi, hata kama ningefanyaje. Kuna men of God, women of God hapa duniani, they are better than me. Na kwa sababu ya hiyo acknowledgement, huwa ninaweza kupokea mafuta yao, ninaweza kupokea neema walizozibeba, naweza kuvaa mantles walizonazo.
Amina.
Hiyo inanisaidia.
Amen.
Lakini ukisikia mtumishi wa Bwana yeyote hapa duniani, hapa Dar es Salaam, anakuambia mimi ndio nabii peke yake bora kuliko wote, huyo jamaa alishakufa long time, big time.
Wow.
Asa mimi ndio nabii peke yake, au anakuambia kwamba tuko manabii wawili tu Tanzania, huyo jamaa alishakufa long time. Hata kama ni bishop ana kola nyeupe, awe ni katikista anavaa suti iliyopigwa muhuri na papa, awe ni bishop alimiminiwa mafuta na Umoja wa Mataifa wa maaskofu duniani, that askofu alishakufa long time. Na hiki ni kitu ambacho kilimkuta nabii mmoja Eliya.
Ndio.
Kuna wakati alidhani yeye ndo nabii peke yake, unakumbuka?
Ndio baba.
Akamwambiaje Mungu, nimesalia niko mimi peke yangu.
Ndio.
Akamwambia mpumbavu, nimejisazia manabii wengine wangapi?
700.
450 ambao hawajapiga goti kwa nani? Kwa nani?
Kwa Baali.
Kwa Baali. Huyu ni nabii lakini alipigwa upofu akadhani kwamba I am the only major prophet. Eliya unayemfahamu, jamaa ambaye hajaonja mauti, aliwahi kukosea. Akamwambia dogo, sikiliza, nina maprofeti ambao ni unknown. Tunapoongea hivyo watu wa Mungu, kuna manabii ambao hawajulikani kwenye Facebook, kwenye YouTube, sawa, Instagram, hawana hata account yoyote, but they are real prophet.
Ndio.
Na some of them ni wakubwa hata kuliko mimi.
Wow.
So usije ukadhani kwamba you are the only one.
Jesus. Jesus.
That moment unadhani kwamba you are the only one, una stop mantles ambazo zingekuja kwako kutembelea by reason of impartation. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ebrania inasemaje mtu wa Mungu? Tumerudi kwenye kitabu cha Ebrania.
Ngapi?
Ebrania 7:7 tulisoma.
7:7. The Bible says, wala haikanushiki kabisa
Ehe. Wala haikanushi kabisa.
kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Ehe. Hey, Biblia inasema wala haikanushi. Sasa kama Biblia ina confirm ya kwamba kuna mtu anaitwa mdogo, sio kwa sababu ya umri.
Ndio. Ndio.
Rank in the spirit.
Ndio.
Inasema hivyo kwamba no matter tuko wote in the same church, no matter we belong both in the same kingdom of God, lakini kuna cheo kinaitwa mkubwa na kuna cheo kinaitwa nini? Mdogo.
Mdogo.
Ili baraka iweze kuflow, lazima hizi title mbili ziweze kujitambua. Na Kiingereza amesema hivi, ESV, it is beyond dispute that the inferior is blessed by the superior. Amplified anasema hivi, yet it is beyond all contradiction that it is the lesser person who is blessed by the greater one. Nasikia watu wa Mungu.
Ndio baba.
BSB anasema, and indisputably the lesser is blessed by the greater. Okay, CEB, Common English Bible, inasema without question the less important person is blessed by the more important person. Hey.
Jesus.
Yeah. ASV, American Standard Version, anasema kwamba but without any dispute the less is blessed by of the better.
Nataka mtu mmoja nielewe hapo.
Baba.
Message anasema hivi, the message anasema, you realize just how great Melchizedek is when you see that Father Abraham gave him a tenth, fungu la kumi.
Ndio.
Okay, na hapa anapata ufunuo kwamba wale watu wote ambao ni wapinzani wa sadaka, aina ya sadaka inaitwa fungu la kumi, wengi mna pride.
Wow.
Yaani wengi mna assume authority kwamba who is he? Yeye ni nani? Nimpe fungu langu la kumi. Wale wote ambao mna challenge fungu la kumi dunia nzima, you have pride. Baba yenu Ibrahimu, baba yetu Ibrahimu hakuhesabu encounter 12 alizowahi kukutana Mungu kwamba yeye ni mkubwa. Alipomuona Melchizedek, something within him ikamwambia kwamba hey, that man is greater than you. Akatoa fungu la nini?
La kumi.
Kumbe even to give tithe ni moja ya ufunguo wa kuruhusu the power of impartation kuflow kwenye maisha yako.
Jesus.
Sikiliza, fuatilia. Baada ya kitendo cha Ibrahimu kutoa fungu la kumi la nyara zote alizoweza kuzipata baada ya kuyashinda mataifa saba, Mungu akamtokea kwa mara nyingine. Sikiliza alichomwambia. I don't know kama watu tutasoma.
Ndio.
Nisome pale, mtu wa Mungu. Na hicho ambacho Bwana Mungu alimwambia hakuwahi kumwambia sehemu yoyote kwenye maisha yake. Hey. Lele bralika bahasata
Baba, kitabu gani baba?
romo shata pahazuska perila soshkapa mekezoshkapa. Praise the Lord.
Amen.
I believe kuna mtu unakuwa unajengwa sasa hivi. Twende kitabu cha Mwanzo 14:18.
Mwanzo 14:18.
Aha.
Biblia inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Sura 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham.
Sasa Mwanzo, the next chapter ambayo ni chapter 15, ndo hapa Mungu anafungua portal ya kumbariki Ibrahim kwa mtoto.
Ndio. Wow.
Remember, baada ya kukutana na mtu aliyekuwa amebeba nguvu ya nini?
Ndio.
Ya impartation.
Impartation.
Na baada ya Ibrahim kujua position yake kwa Melchizedek, Ibrahim hakuweza kuassume equal position.
Ndio. Ndio.
Hakuweza kugombania kiti ambacho Melchizedek alikuwa amekalia. No. Hapana. Baada ya hapo neno la Bwana likamwijia nani? Abraham. Maandiko yanasema baada ya mambo hayo yapi? Yale ya kutokea na nani? Na Melchizedek.
Ndio.
Neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Ndio.
Nami naenda zangu hali sina mtoto. Atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayefanyaje?
Kurithi.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke na miaka 3 na kondoo na vitu kama hivyo. Akampatia hao wote, akawapasua vipande. So ukiendelea hapo unagundua kwamba baada ya mambo hayo yote, it was when the portal of having a child ilifunguka kwa Ibrahim.
Ndio.
Watu wangapi mmebakia kuwa matasa katika biashara, katika huduma, Kwa sababu ya kugombania same position na mtu wa Mungu ambaye Bwana Mungu amemleta kwenye maisha yako. Ifike mahali tuweze kutambua who is greater than the other. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
So ili the anointing ya impartation iweze kuflow kwenye maisha yako, recognize, learn to recognize nani ni mkubwa. Tafuta watu ambao ni wakubwa in your life. Zungukwa na watu wanaokuzidi several times in your life. Unafanya biashara ya vipodozi, tafuta watu wanaokuzidi katika hiyo biashara. Unafanya saluni ya usukaji na upambaji wa maharusi, tafuta wanaokuzidi. Hakikisha usigombane nao. Do not challenge with them. Do not fight with them. Usipigane nao, wafanye kuwa marafiki. Unafanya kazi ya utumishi, tafuta watumishi ambao wako several times ahead of you. Watafute hao watumishi ambao wanakuzidi, alafu wapigie saluti kwamba you guys mko several times mbele yangu. I would love to learn from you. Utakapoweza kuwa na moyo uliopondeka na capacity ya kuweza kunyenyekea na kujifunza, ndipo utaanza kuinuka. Kumbuka, the power of impartation imeficha siri ya ukuu wa watu, imeficha siri ya kuinuliwa kwa watu. Kuna mtu unanitazama sasa hivi, hujainuliwa kwa sababu una pride, hujainuliwa kwa sababu umekuwa na compete, unatamani kuambia dunia kwamba you know everything. Unabishana na wacheza mpira, unabishana kwenye habari ya Simba na Yanga, unabishana kwa habari ya watumishi wa Mungu, unatamani kuchukua position, kila position unataka kuiambia dunia kwamba you know everything. No, hakuna aliyepewa nini Tunategemeana.
vyote.
Ukikutana mtu anayejua kuliko wewe, admit kwamba I am inferior to this man. This man is greater than me. Na ukiweza, appreciate that man of God. Mwambie, usisubiri afe siku ya msiba ndio uanze kutangaza kwamba huyu mtu alikuwa mkubwa. No, mwambie akiwa hai.
Kabisa baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana baba.